Napenda kuona kwamba waamuzi wetu wanaendelea. Ahmed Arajiga na wenzake kama mnavyoona sasa hivi wamepata appointment, wanaenda kuiwakilisha Tanzania kimataifa, au sivyo? Tutengeneze channel ambayo itawasaidia waamuzi wetu kuwa bora zaidi na zaidi na zaidi. Sasa tukitaka kufanya hivyo, mwamuzi pale anapofanya kosa ni bora ashushwe kwenye ligi, aende akachezeshe ligi ya chini ambapo ataweza kufanyia mazoezi yale makosa aliyoyafanya, lakini kumfungia kipindi fulani, I don't think kama ile, sidhani kama inaweza ikasaidia.
Lakini tunaona waamuzi hawa, ushauri wako ni mzuri, ushauri wako ni mzuri, lakini tunaona unavyosema kwamba waamuzi wakifanya makosa kama hayo washushwe chini, labda daraja ligi ya kwanza, waende wakajifunze kule au waendelee kuchezesha kule ili kupata funzo pengine kuliko kuwapa tu adhabu. Lakini tuna waamuzi ambao ni wakongwe na bado makosa ni yale yale yanajirudia kwa mechi kadhaa. Je,
Nitajie mwamuzi mmoja mkongwe.
tuna waamuzi,
Mkongwe, umesema kuna waamuzi wakongwe.
tukisema mkongwe tunamaanisha labda mwamuzi ambaye amechezesha ligi.
Kwangu mimi mwamuzi mkongwe ni nani hii? Ni mbona jina yake halitaki kuja? Mwamuzi mkongwe kwenye ligi kuu anatokea Pwani kama sikosei.
Kwani mzee Osman, tukiongelea ukongwe tunamaanisha mwamuzi awe mzoefu awe namna gani?
Takumbuka. Mzoefu ni yule ambaye amedumu kwa muda mrefu kwenye ligi, au sivyo? Meddie Kagere leo amecheza hapa, tumemwona ni mchezaji mkongwe kwa sababu tunajua historia yake, ametoka Simba ameenda Namungo, ni mchezaji ambaye ligi anaijua vizuri. Ukimzungumzia Joash Onyango ambaye yupo nani, yupo Dodoma Jiji, yule ni mchezaji mkongwe. Ukija Simba pale yupo mtu anaitwa Mzamiru Yassin, yupo Mohamed Hussein, yupo Shomari Kapombe, mkongwe. Kwa hiyo tunapowazungumzia nani, waamuzi wa kongwe ni yule ambaye amedumu kwa muda mrefu kwenye ligi.
Naomba kuuliza swali kuhusiana na swala pengine kuwasaidia watu. Kuna tukio ambalo lilitokea JKT na Yanga, na kuna tukio ambalo lilitokea Namungo na Azam.
Hiyo swali sijui jibu hapa, itakuja kwenye kipenga cha mwisho. Itakuja.
Hilo swali ni kwamba golikipa alitoka nje ya boksi lake, sawa.
Nimesema sijibu hapa, nitajibu kwenye kipenga cha mwisho tu.
Mzee, tuibie kidogo
Mtatazama hapana. No. No, no, no.
wito wako sasa, au
Ile ni content ya kipenga cha mwisho. Siwezi kuitoa hapa.
Kwa experience sasa ambavyo umeona mwenendo wa ligi kuu Tanzania bara mpaka ligi imefikia hatua hii, maoni yako ni yapi hasa kwa msimu huu wa mwaka 2024 2025?
First of all, tukubaliana kitu kimoja kwamba timu zinatakiwa zifanye mazoezi ya kutambua sheria za soka. Nimegundua kitu moja, timu hazifanyi mazoezi ya sheria za soka, na ndio maana juzi kati hapa kuna scenario fulani ilitokea, nikagundua kwamba hii ni kutokana na hao wachezaji kutokujua sheria, ndio maana hili jambo limekuja kutokea. So mimi labda nitoe wito wangu kwanza, timu iweze kutafuta waamuzi, wakufunzi wa waamuzi, wawaite wafanye semina ya nani, semina ya kutambua sheria. Osman Kazi yupo na mnaweza mkanitafuta muda wote, au sivyo nitakuja kufanya mazoezi na timu zenu ili tuweze kukuza kiwango cha elimu kwa wachezaji wetu.
Lakini tutaka tufahamu kwa uzoefu wako kama refa wa kipindi kirefu sana na uzoefu wako, kuna kipindi marefa au maresmen wanakuwa wanafanya makosa mengi.
Hakuna linesman jamani, hakuna mtu anaitwa linesman, hakuna vibendera jamani.
Yes. Sawa, vibendera. Kocha msaidizi.
Wale wanaita waamuzi
mwamuzi msaidizi?
Wasaidizi.
wasaidizi.
Sawa, waamuzi wasaidizi. Kuna kipindi ambapo wanatoka kwenye njia kabisa, wanafanya makosa ni mengi. Shida inakuwa ni nini? Wengi wanasema kwamba pengine mtu anaweza kana matatizo kifamilia, anawaza nyumbani, anajikuta kwenye mchezo hayupo na tukio linamkuta katikati. Uzoefu wako ukoje?
Wewe hali kama hii haijawahi kukukuta, matatizo ya nyumbani yakakuathiri kazini?
Nataka uzoefu wako.
Nakuuliza wewe hapo, hayajawahi kukuta kwamba nyumbani kuna tension fulani unayo, au sivyo? Na siku hiyo kazini unategemewa, au sivyo? Tukuhukumu?
Ndio.
Tumhukumu?
Ndio.
Tunamhukumu vipi?
Tunamhukumu wai anakunya na stress za nyumbani wakati hapa yupo kazini.
Wewe
Mimi niko barabarani, funguo ya pikipiki hapa. Siwezi kuwa na stress, nitakugonga.
sawa.
Nitamgonga mtu anaenda kwa miguu.
Sasa labda nikusaidie kitu moja, wewe stress yako, au sivyo? Ajira yako wewe una uwezo wa kupaki pikipiki yako ukasema.